Yeah, what's good Tanzania? Mimi naitwa Kevoo TZA all the way kutoka Jems Photo Studio, na leo tumeweza kupata nafasi ya kutembelea wenzetu wa Tanzania pia ambao wanaishi hapa hapa kata ya Madibila, wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya. Ya ni jamii ya Wasukuma, tutapata kupiga nao story na kutuambia na kubadilishana mawazo, vitu ambavyo wao wanavifahamu na wao vitu ambavyo hawavifahamu, tukapata kubadilishana mawazo na vitu kama hivyo. Na Ngosha hapa. Hivi unaniambia unaitwa nani?
Mimi Ulapenya.
Ulapenya. Anaitwa Ulapenya. Haya, mayo huko anaitwa nani?
Mimi naitwa Sani.
Sani. Anaitwa Sani. Labda nirudi kwa Ngosha hapa na swali moja ambalo nadhani watu wengi watataka kulijua. Yaani Wasukuma sio wote ni wanafuga sana, wengine wanafuga kidogo, lakini wengi wanapenda kuishi mbali sana na vijiji vya watu. Wewe unadhani ni kwa nini watu wanapenda sana kuishi katika mazingira kama haya?
Ya huku ni mazoea tu, kila mtu anavyozoea kusema mi nikae huku.
Ukisema mazoea ni tofauti na makabila mengine, kwa sababu makabila mengi yanaishi mitaani, unajua, lakini wengi nyie mnaishi huku mnajitenga. Yaani kila ukimuuliza mtu anakuambia mimi ni Msukuma, ni Msukuma, ni Msukuma, lakini ukiangalia sio kama anafuga mifugo mingi, lakini mnapenda sana kukaa kujitenga. Hii issue ni kwa nini?
Hiyo ni issue tuseme tu ni yani ni ya kimila tu kwa Wasukuma ndio tulivyowekwa kusema hivi kukaa mchanganyikeni kula hatuwezi.
Mwezi. Haya, kuna
Maana ukikaa kule kidogo tu, kwa maana kule manyanya, mamboga, kila manini, kila mahela kila siku natoa hivi. Sasa mayo akisukuma nikimpeleka kama mla hawezi, siwezi sasa mi kuhudumia mamboga kila siku hela ya mboga.
sasa kwa mfano kama wewe unasema uweze kuhudumia hela ya mboga, wakati nikiangalia hapo kuna ng'ombe nini, yani unaweza ukauza na ukamhudumia mayo. Kwa nini usiishi tu maeneo angalau kidogo karibu, hata kama tatizo lolote likitokea akaweza kusaidiwa?
Sasa nikiziuza mbona kila siku nikianza kuuza nitazimaliza sasa.
Sasa unakuwa unafuga vitoto kama hivyo vinabaki.
Hivi. Huku inatakiwa sasa bajeti kidogo za kuwe na wanachuma mamboga humo. Wanakuja wanachanganya na maziwa kidogo tayari.
Labda ishu nyingine, Wasukuma ni kabila ambalo linaamini sana mlanga ndo kama silaha yao kubwa. Labda tungependa kujua, unajua kwa nini mnaamini mlanga ndo silaha kubwa kuliko bunduki?
Hapo. Ni mazoea tu kila mtu kama ni ngumi hiyo tuseme sisi Wasukuma.
Ya, lakini desturi yenu tunaona mnatembea na mlanga ukitofautisha na makabila mengine. Kwa mfano Wamasai wanatembea na ile mikuki, lakini wewe hata mtu akitoa bunduki wewe uko tayari kusimamisha mlanga. Yaani unaamini vipi mlanga ndo silaha kubwa kuliko kitu kingine chochote?
Yaani si kwa sababu nimejifunza nimeshazoea. Yaani imekuwa kama yani mkono tu yani nakotembea liko hapa lenyewe.
Sasa ndo tujue sasa kwa nini mnakuwa mna desturi ya kuoa mwanamke zaidi ya mmoja?
Yagu
Ya kuoa mwanamke zaidi ya mmoja.
zaidi mmoja. Hebu nirudia kidogo.
Kwa nini mnakuwa mna desturi ya kuoa mwanamke zaidi ya mmoja? Na wote mnaweka kwenye mji mmoja kama huu. Yaani hapa mama wa kwanza, hapa mama wa pili, hapa mama wa tatu. Kwa nini?
Hapo. Si mayo wa kwanza nitamuona amezaa watoto kama kadhaa hivi wamefika au 10.
Mama mmoja watoto 10.
Huyo namuona huyo.
Mama mmoja watoto 10, ehe.
Huyo sasa namuona ngoja sasa nilete kadogo tena.
Kwa hiyo wewe kama wewe umepanga kuja kuwa na wanawake wangapi?
Mimi nataka niishie watano.
Wanawake watano. Na kila mwanamke utakuwa naye na watoto wangapi?
Au kulingana na mwenyewe sasa anavyozaa. Mwingine ataishia wa 7, nasema wamechoka kuzaa, inabidi anapumzika, analeta mwingine
Jamani, wanawake watano, watoto 7. Jumla watoto 35, baba huyu mmoja. Na ndio maana tunasema Wasukuma ni moja kati ya makabila ambayo yanaongoza kwa kuwa na watu wengi. Watoto 35 unawezaje kuwahudumia wote kwa pamoja?
kwa pamoja. Hao watoto naweza
Kwa njia zipi yani?
wenyewe. Wenyewe sasa limji likiwa likubwa, si watoto wengi hao wameshakuwa 30, kila mtu sasa na mama yao kama pale.
Fika muda sasa nayagawanya sasa limji kila mtu kule naweka wamae wawili na wakatia nao mang'ombe wanaenda huku na huku tena nakata hivyo hivyo tu. Sasa inakuwa limji nimelibalance kidogo.
Mayo, yaani labda tungependa kujua kitu kingine kwako tena. Yaani mtoto wa kiume na mtoto wa kike kwenye familia au desturi za Kisukuma, nani huwa anakuwa anathaminika zaidi yani mtoto ambaye anakuwa ni bora kuliko mwenzie?
Bora wanathaminika wote.
Wanathaminika wote, na sio mtoto wa kiume au wa kike. Kwa desturi za Kisukuma inasadikika kwamba mtoto wa kike ndo kama chanzo cha mahali au chanzo cha mali katika familia, kwa sababu anavyoolewa anazidisha utajiri katika familia. Wanasema mtoto wa kike ndio ambaye anakuwa anathaminika zaidi. Ngosha, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, yaani nani anakuwa anathaminika zaidi?
Hapo watathaminika, watatangulia mwanamke, lakini ila ni wote watathaminika hapo. Ila tu kifamilia kama unataka utajiri atathamanika mwanamke.
Atathaminika mwanamke na sio mwanaume.
Mwanaume
Nangale.
Nangale ndo nini? Nangale ndo nini? Kwa hiyo tujue, kwa maana tujue anathaminika mwanamke au anathaminika mwanaume. Eti Ngosha, mwanamke au mwanaume?
Hapo
Kwa sababu mwanamke ataolewa, ataondoka kwenye mji, atanisaidia nani?
Mwanaume.
Sasa tazamaika mwanamume wakati mwanamume ataoa ataleta hapa.
Kwa hiyo mwanaume anapokuwa anabaki mwanaume anakuwa anakusaidia shughuli gani kwa mfano?
Atanimia.
Mwanamke atakuletea ng'ombe.
Ehe,
Mwanamke atakuletea ng'ombe. Ng'ombe zitakupa utajiri. Mwanaume
Ng'ombe tanipa utajiri.
kumbe
Pengine akiacha kuniletea mali anaolewa hivyo hivyo.
mtoto. Kwa hiyo kwenye desturi za Kisukuma kuna watu wanaolewa bila kutoa mahali yoyote.
Nimekwambia mara ya kwanza, mahali alikuwa anatoka mara ya kwanza, lakini sasa hamna.
Ukiwa kama baba unajua kabisa mwanangu atakuja kuwa kama mimi au atakuja kuelimika, atakuja kuishi tofauti na wanavyoishi wewe.
sawa sawa. Ndio maana saizi ndio maana tunayasomesha sasa huko yasome yaende na menyewe.
Wanawasomesha. So wanawasomesha, sema tunawasomesha.
Tunawasomesha kusudi na wenyewe huko waende kwenye viti vya juu huko kusudi baadaye watusaidie na wao sasa.
Wewe ni mwenyeji wa huko au na umehamia kama Mayo alivyosema?
Na mimi nimehamia.
Naam, bado tupo tunazidi kupiga stori na jamii ya watu wa Wasukuma. Mayo, na swali moja la kukuuliza hapa kidogo, tunataka tupate kujua. Yaani ukifikia labda umezaa watoto kadhaa na unajiona kabisa kwamba sasa hivi siwezi kuendelea, labda unatumia njia gani kuweza kujizuia kutokuzaa tena? Labda kuna njia ambazo unazitumia au unafanyaje?
Sina njia ya kutumia.
Sasa kama una njia ya kutumia, inaweza ikatokea ukapata tena ujauzito.
Naendelea kumuomba Mungu.
Jamani, mpaka Mayo anazidi kumuomba Mungu. Yaani inakuwaje sasa? Unajua sawa Mungu unaweza ukamuomba, lakini Mungu akakupa mtoto tena. Aha.
Hamna.
Eh? Ukienda hospitali kuna baadhi ya mafunzo ya kutumia njia za uzazi wa mpango. Ushawahi kuyajua mafunzo hayo na namna ambavyo yanafanyika?
Najua.
Unajua? Ushawahi kuyatumia? Haujawahi kuyatumia? Kwa hiyo basi kama ulikuwa hujajua, moja kati ya njia za kuzuia kwamba sasa hivi unataka basi usiendelee kuendelea kupata mtoto mpaka kwa muda fulani, njia sahihi ya kutumia ni njia ya kutumia uzazi wa mpango. Sawa? Ya, hivyo. Yes, bado tupo katika jamii ya Wasukuma na hapa nilipo tupo katika kifaa cha kuhifadhia mazao. Yaani ukishavuna nadhani ndio unatunza humu. Mimi sijui kinaitwaje. Kinaitwaje hiki?
Debelele.
Ah?
Debelele.
Kinaitwa livelele, livelele. Kwa hiyo humu unaweza kuhifadhi mazao ya aina gani?
Mahindi
Mahindi tu peke yake au kuna vitu vingine?
au mpunga hii inakubalika tu.
Sasa humu mpunga si unaweza ukawa unatoka humu unavuja au?
Humu ninapigwa mixer ya nani ya mavi ya ng'ombe kama hivi unavyoona hivi.
Kwa hiyo kinakuwa imara sana.
Inakuwa imara sasa.
Mfano mahindi kinaweza kikatunza mahindi kiasi gani?
Hiki naweka gunia 10.
Gunia 10 za mahindi na yanakuwa salama kabisa.
Yanakuwa salama kabisa, hayabunguliwi, yako fresh.
Hakuna panya anaweza kaingia.
Panya hawawezi wakaingia.
Sasa hapa mahindi mnawekaje? Kwa sababu naona kama mmekibana sana yani hapa.
Kwa hapa yani tunaingia hapa mlangoni, unasimama huku unaweka na ndoo. Hivyo hivyo tu moja kwa moja mpaka linapokuja kujaa.
Kimetengenezwa kwa miti tu.
Kwa miti tu.
Basi tuangalie vitu vingine ambavyo vipo huku watu wapate kuvijua. Sasa sijui tunaanzia wapi, unatupeleka wapi? Maana wewe ndio mwenyeji wetu hapa.
Wapi mbona libelele lingine lile pale.
Kuna hichi kidude sijui ni kinini hiki. Hii ni ngozi ya mbuzi au ya ndama?
Hii ni ngozi.
Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya matumizi gani?
Hii tumechinja tu yani ya kula.
Mlichinja ndama kwa ajili ya kula.
Mboga.
Kwa hiyo hapa kidogo mboga ikiisha mnaweza mkachinja mkala.
Tukachinja ingine tukala.
I see. Kwa hiyo hii ina matumizi gani yani? Kwa hiyo inaweza kutumika kwenye mambo gani?
Kama hii. Hii unaweza ukaitengeneza au ngoma. Kama unazo za kulalia unaweka ya kulalia.
Sasa kwenye kulalia inakuwaje yani? Unaitengenezaje inakuwa kulalia?
Hii unaikatakata humu unaichonga inakuwa freshi. Kusudi haya yasiwe yanakuchoma choma.
Hawezi kuamka ukilala hapa juu.
Hebu jaribu kulala.
Aisee ni ngumu sana. Basi tupate kuona vitu vingine labda. Naona mifugo iko mingi sana hapa. Mbuzi, ng'ombe. Na wale mkokoteni mnafanyia shughuli gani? Kubebea mazao au kuna shughuli nyingine?
Kubebea mazao, karanga, mahindi.
Okay. Sasa hapo Ngosha naona kuna jembe la ng'ombe hapa. Alafu ukiangalia sasa hivi ulimwengu unavyozidi kwenda, vilimo kama hivi vinakuwa vinapotea. Na tukiangalia huko nyinyi mna utajiri mwingi sana wa ng'ombe, kiasi kwamba unaweza kuuza ng'ombe 50 ukanunua trekta moja zuri ambalo linaweza likalima shamba kubwa sana kwa mara moja. Labda nyinyi issue kwenu ikoje yani? Na ukiangalia mnaweza kununua matrekta na bado mnatumia kilimo cha majembe ya ng'ombe.
Hii ni mila tu, lakini ukitaka ni upendo roho tu, ukitaka unauza unanunua tu trekta au likobota, unanunua tu.
Ushai kufikiria labda kununua Kubota yani ukaacha kulimia ili jembe la ng'ombe?
Ili hata kuacha kulilimia hamna, hata ninunue Kubota ili sharti nalo lilime tu.
Na ni utamaduni kwa lazima ulilimie.
Yaani ni utamaduni tunadumisha mila hiyo.
Ili gogo umelifungilizia hapa? Yeah.
Ili hamna nimeliwekea tu.
Ili lisiharibike au?
Ili nimelipaki tu hapa. Nimelipaki tu hapa ni la kuvuta ninapoenda kulima shambani kusudi lisijibulize chini.
Okay. Kwa hiyo haya mnanunua tu kwa mtaani au mnatengeneza wenyewe huko?
Yako wapi?
Haya majembe.
Hayo majembe. Hayo majembe tunanunua mtaani huko.